Una kipaji kingine cha kuigiza, unaigiza?
Yeah, I already started.
Oh. Sasa katika waigizaji una wa kike, wa kiume, ni unampenda yupi? Au wote kwa pamoja unaweza kuniorodheshea ni yupi unampenda zaidi?
For the male side, it's Idd.
Mm, okay.
And for the female side, it will be Semeni, or I can even call her my mother.
Oh, Semeni. Yaani hapo Kisemeni imekaa kipasona pasa kwa sababu ni mama eh. Haya, tuje kwa upande wa Idd sasa, tumwache Semeni, tuje upande wa Idd. Idd ukimaanisha AnkoZumo, si ndio?
Yeah.
Kwa AnkoZumo katika uigizaji wake, kipi kimekufanya umpende ama umkasirikie?
Due to what I would say to him is that he does really good in his acting.
Mm.
That's why he's one of my top 5 males that I like. So with him, there's a scene that has made me angry at him.
Mhm.
But when I got to know him better, I knew that he was just acting, so it was just not a problem anymore. That scene, if you do you want to know about it? Or
Yeah, nataka kujua ipi ilikukasirisha wewe au ilikufurahisha?
What he did, I don't really like seeing my birth mother being dragged on the floor by a man. I really don't like that.
Sasa Tico, unajua kwamba Idd ni msanii na msanii huwa anafikisha ujumbe kwenye jamii husika. Sasa kama mpaka wewe umekasirika vile anamsumbua mama yako, anamburuza, anafanya nini, ina maana alikuwa anafikisha ujumbe kwenye jamii husika. Na kweli amefikisha, maana yake imekuuma. Kwa hiyo tumpe hongera zake AnkoZumo huko alipo, jamani, umefikisha ujumbe, imemtouch Tico.